Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza bwana kumuhusu Diamond Platnumz ni pamoja na hii issue ya kuhusiana na wimbo wa Tetema. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Tetema bwana ni wimbo ambao walishirikiana hawa vijana Diamond pamoja na Rayvanny, na huu wimbo bwana originality yake ilikuwa ni wimbo wa Rayvanny. Sasa Rayvanny katika interview ambayo ameifanya pale Wasafi FM pale amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hii ngoma ya Tetema Original Vision tunaizungumzia, ambapo ile original vision bwana ni kwamba Rayvanny ile beat kwanza kabisa ile beat aliinyonga Estukizi, lakini Estukizi hakutaka kumpa Rayvanny. Nadhani Estukizi alikuwa ameitengeneza kwa ajili ya msanii mwingine, lakini mwisho wa siku Rayvanny akaforce akaipata. Then ile baada ya kupata beat kutoka kwa Estukizi ya ule wimbo ni kwamba Rayvanny akaamua kutengeneza ile ngoma and then akamshirikisha, akamwambia Diamond, bwana naomba tuimbe pamoja. Diamond alikataa awali, umeona eh? Lakini hivyo hivyo akamconvince, mwisho wa siku Diamond akakubali. So ni wimbo wa Rayvanny na mwisho wa siku ule wimbo umekuja kutoka baada ya wao kufungiwa. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba walitoaga wimbo wa Nyegezi ukafungiwa na Basata, then baada ya wimbo ule kufungiwa ndio wakaja na hii comeback ya wimbo huu wa Tetema, ambapo huu wimbo wa Tetema bwana ulivyotoka tu siku ambao baada ya kufungiwa kama miezi kadhaa, kuna miezi karibuni walifungiwa almost miezi mitatu au miwili, umeona eh? Kutokana na ule wimbo wa Nyegezi ambao ulikuwa unaonekana hauna maadili, kwa BASATA waliofungia. Sasa baada ya kufungia wimbo ule, walivyokuja kufunguliwa tu ndo siku hiyo hiyo wakaachia wimbo wa Tetema, wimbo ukabasti, ukakubalika worldwide, ikawa ni moja kati ya hit song kali sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa historia yake ndo hiyo kwamba kumbe Diamond alikuwa alikataaga mpaka kushiriki katika ile ngoma, lakini mwisho wa siku kumbe ndo ilikuwa inakuja kuwa kitu kikubwa sana na kizuri sana. Sasa kitu ambacho amekuja kueleza Rayvanny, kuna watu aliulizwa pale alivyoenda katika media ya Crown kwamba je, kuna kiasi chochote cha fedha ambacho Diamond anapata kupitia wimbo huo wa Tetema, ambapo moja kwa moja bwana Rayvanny akaweka wazi kwamba hiyo issue haipo, Diamond hapati hata sumni kupitia wimbo wa Tetema kutokana na kwamba wimbo ule ni hati miliki ya Rayvanny, ni wimbo wa Rayvanny, ila tu alikuwa amemshirikisha Diamond, lakini hakunaga hayo makubaliano wala hakunaga huo utaratibu kwamba eti ukimshirikisha msanii katika nyimbo yako basi wewe unavyozidi kufanya remix na wasanii wengine au unavyozidi kufanya remix na ya ile ngoma au unavyozidi kutengeneza pesa kupitia hiyo ngoma ambayo umeshirikisha msanii mwingine, tunatakiwa umlipe msanii ambaye ulishirikiana naye mwanzoni. Huo utaratibu haupo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Rayvanny ameweka hilo swala clear kwamba Diamond hapati chochote, wimbo ni wa kwake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hayo ndo majibu ya Chui Rayvanny kuhusiana na swala la Diamond kupata chochote kutoka kwenye wimbo wa Tetema ambao alishiriki katika original vision ya ile ngoma. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza. Umeona bwana eh? So wadau pia wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, hivi kila redio ukimhoji msanii lazima jina la Diamond lisikike? Kwa hiyo content zenu huwa haziendi hadi Mondi ataje. Kweli Mondi ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, lakini pia vile vile hapa kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, hii redio bwana, kila siku lazima wamtaje Diamond. Hapa tunazungumzia redio ya Crown ambayo Rayvanny pia alienda kufanya interview. Kuna mtu hapa amesema bwana, Baba Levo akisikia hii ataanza kusema kwamba Rayvanny hana shukurani. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Chui ndio msanii pekee aliyotoka na nguvu ya ushawishi na anapita kwenye empire yake bila kujali au kuhitaji support ya WCB. Ukimcheki vizuri utakuja kugundua kwamba jamaa anajua anachokifanya. Yeah, of course Rayvanny bwana, sasa hivi tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine anakuja vizuri au vipi bwana? So pia vile vile Rayvanny amezungumza katika moja kati ya media tour ambazo amekuwa amefanya katika baadhi ya televisheni na redio hapa Tanzania. Ni kwamba Vanny Boy amesema kwamba yeye ndiye msanii namba moja kwenye performance ya Afrika Mashariki. Mambo hayo. Sasa kwa upande upi? Kwa sababu ukisema kwamba kwenye swala la kutoa performance kali, watu wengi sana waga wanasema kwamba Diamond ana perform vizuri zaidi au vipi bwana? Lakini hapa kwa mujibu wake Rayvanny amefunguka katika mahojiano na kituo cha redio cha Crown FM kuwa yeye ndiye msanii namba moja Afrika Mashariki kwenye swala la ubunifu pamoja na pesa ambayo huwa anawekeza kuhakikisha kwamba anafanya show kali na ya kihistoria kwa mashabiki zake. Hata hivyo pia Rayvanny amesanua watu. Moja kati ya show yake ya mkoani huko Mbeya alipanga kutengeneza jukwaa mithili ya bwawa ili aweze kupita na boti ambapo gharama zilikuwa ni takriban milioni 70.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani hii nishai kuzungumzaga before kwenye interview, nilishawahi kusema kwamba Rayvanny alishawahi kufanyaga kitu kama hicho, alitaka kuperform na boti Mbeya huko katika Wasafi Festival, lakini mwisho wa siku simenti haikuganda, maji yakamwagika katika lile bwawa ambalo alikuwa ametengeneza. Kwa hiyo issue ya kuperform na boti ikawa imeishia hapo, lakini pesa ambayo aliitumia tuliona mifuko ya simenti kibao pale, tuliona matofali, mafundi, nondo, nini, vitu kibao, lakini at the end of the day ndo hivyo mambo hayakuwa yente. So it is what it is. Lakini ukiachana na hilo pia kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba Rayvanny amezungumzia kuhusu suala zima la kwenye upande wa mziki wake. Actually ni kwamba ameweka wazi kwamba hivi karibuni bwana anakuja tena na msanii mwingine anataka kumintroduce kupitia record label yake. Tunajua kabisa kwamba Rayvanny bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki record label na record label yake bwana imepata misukosuko hivi karibuni baada ya Diamond Plan, sorry, baada ya msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Mac Voice kupata kukimbia. Na tunaweza kusema hivyo tu kiulaini kabisa, short and clear, ni kwamba msanii wa Rayvanny katika record label ya Next Level Music Mac Voice bwana ni kama vile amekimbia, na Rayvanny alishawahi kuweka hilo swala wazi kwamba msanii wake huyo kila akimpigia simu apokei, lakini tunamuona akiwa anafanya show za chakatuchaka. So sababu halisi haijazungumzwa bado, haijawekwa bayana kwamba kwa nini Mac Voice ameamua kukimbia lebo, lakini still jambo ambalo limemake headline zaidi kwa sasa hivi ni kwamba Mac Voice ameamua kama vile kujiengua yeye mwenyewe katika record label hiyo ya Next Level Music, lakini still bado Rayvanny yuko na moyo wa kuendelea kusaidia vijana wengine, na hivi karibuni ameintroduce kwamba anataka kuja tena na msanii mwingine. Umeona bwana? Kwa kuna msanii ambaye anakuwa introduced hivi karibuni kutoka katika record label hiyo ya Next Level Music baada ya Mac Voice kusepa. Umeona bwana? So it is what it is. Comment zimekuwa nyingi sana, wadau wengi sana wamekuwa excited pia kusubiri kuona kwamba je, baada ya Mac Voice kuondoka msanii gani ambaye atasainiwa pale Next Level Music, kwa sababu tunafahamu kwamba record label nyingi sana hapa Tanzania zimesambaratika, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba wasanii wengi sana kila msanii akiamua kutengeneza record label yake, akiamua kumsupport kijana awe katika record label yake, mwisho wa siku huyo kijana lazima tu atasepa. Umeona eh? Au atakuwa hana potential, yani asikiki kabisa. Umeona eh? Tumeona wasanii wengi sana wamekuja na record label zao, lakini mwisho wa siku zimepotea. Na kuna record label nyingi tu hapa Tanzania sasa hivi za wasanii ambazo hazina wasanii zaidi ya msanii ambaye ameanzisha hiyo record label. Umeona eh? Konde Gang kabaki Harmonize mwenyewe, huku pia upande wa Rayvanny naye na Next Level Music amebakia yeye mwenyewe. Marioo naona naye pia kama vile ule msanii ambaye alimuintroduce ametoa ngoma moja tu na yeye pia kapotea. So it is what it is. So lakini still bado Rayvanny anataka kuja na msanii mwingine, so it's about time. Ni swala tu la muda. It's just a matter of time. So ngoja tuone itakuwaje. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.